Na 2025 palipo na uhai na majaliwa na uzima, tuwaonyeshe ulimwengu kwamba majimbo yote ya Pemba ni majimbo ya CUF. Kwa hivyo wanachukua wenyewe. Hakuna cha CCM, hakuna cha ACT, hakuna sio ya Chadema wala kwa nani kwa nani. Majimbo ya Pemba yote tangu ni majimbo 21 mpaka majimbo 18 wenyewe ni CUF. 2025 kwa uwezo wa Allah tutachukua majimbo yetu, tutachukua, wala hiyo haitaki tochi, hiyo haitaki tochi. Mwaka hasa wa kazi sasa hivi, sie hii ni halindwa tu, hii ni rasharasha tu. 2024 tukijaliwa twaingia mzigoni rasmi, twaingia mzigoni. Hii ni pasha pasha tu. 2024 hakuna kulala, tunajitayarisha kwa uchaguzi wa 2025, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe hai na uzima, na jimbo yetu twasema ni yetu, kwa sababu miaka nenda miaka rudi yako wapi? CUF. Twasema ni yetu kwa mdomo mpana. 2025 twachukua majimbo yetu. Mnakubaliana na mie? Mnakubaliana na mimi? 2025 kwa uwezo wa Allah, Pemba tunachukua majimbo yetu, tunasema ni yetu kwa sababu tangu vyama vingi vianzishe CUF, majimbo ya Pemba ndio wenyewe. Tulipata mtihani kwenye siasa, ni mtihani, kila kitu mtihani. Ulimwengu kila kitu mtihani. Ukioa mtihani, ukiolewa mtihani, ukipasi skuli mtihani, ukifeli skuli mtihani. Mnataka maisha ujisikie kwamba na wewe unaishi duniani. Kampeni za uchaguzi bado hazijaanza, lakini nakwambieni sera za CUF ziko wazi, sera za CUF ziko wazi. Sisi hata kibuguza hata kidogo, raha mstarehe. Leo hii miaka 60 ya mapinduzi. Zamani ilikuwa mtoto akipasi familia ina furaha, mwenetu kapasi mji mzima una sherehe. Kapasi form 1 ana chumba cha 7 au si chumba cha 9 cha 8 anakwenda chumba cha 9. Fidel Castro Unguja, watu wanasherehekea. Leo mtoto akipasi ni msiba. Baba amuuliza, nasikia Omari kampasi. Kampasi, toba. Omari kampasi wapi utaani? Harusi sio na vyombo. Umtafutie ndoo, umtafutie godoro, almuradi nakwambia ya wapi hayo? Mtoto utamkuta na kwenda skuli, utafikiri mwanajeshi kwenye kambi ya mazoezi, kabeba virago huku, ndoo mkononi, mto kwapani. Mtihani hivyo. Mnataka hayo yaondoke? Ni kupigania CUF tu. Kwenye CUF ilani yake, kwenye sera zake inasema, na kudokoleni tu, kidokoleni kidogo tu, wakati utafika tutazungumza mengi. Katika serikali ya CUF, Mwenyezi Mungu akitujalia, na kwa Mungu hakuna kubwa, nakwambieni. Nakumbusheni, kwa Mungu hakuna kubwa. Kwenye serikali ya CUF, nikisema serikali na kusudia kwamba rais wa serikali ni anatoka wapi? CUF. Jukumu kubwa la wazee kwa watoto wao wanaosoma skuli, zaidi ya kumhimiza kwenda shule na sare, familia haitadaiwa chochote, hatadaiwa buku, hatadaiwa ni wanaita nini fees, hatadaiwa hata penseli. Mzigo mdogo huo kumtua mzee. Akina mama mnajua mashaka mnapata hospitali mkaenda kujifungua.
Leo nafika mahali hapa jamani, miaka 60 ya mapinduzi. Leo watoto wenu mmeuza mpaka viwanja, minazi, miembe, mtoto kapasi anamsomesha kwa gharama kubwa, anapata mpaka madigrii, anakaa miaka 4 5 hana kazi. Kweli uongo? Kweli uongo? Wangapi wana watoto wao hapa wana madiploma, wana madigrii, wana macertificate, wamesoma mwaka 4, 5, 6, wako nyumbani tu. Kama ni mwanamke apika ndizi, hana kazi. Sera ya CUF ni kwamba jamani, endapo itachaguliwa kuingia madarakani kupata urais, nakusudia badala ya kijana kutafuta kazi, kazi itatafuta kijana. Hayo ndio yote, na inawezekana, kwambieni, inawezekana. Utajiri sisi tunao, hiyo bahari peke yake yatosha. Bahari inatosha. Kuna masamaki tangu walipozaliwa mpaka leo hawajavuliwa. Ndio moja katika bahari ambazo ni tajiri ni bahari yetu. Hivi ni visiwa vimezungukwa na bahari, lakini leo hii useme unatoka hapo na kwenda sokoni, labda dagaa, labda dagaa, samaki hanunuliki. Leo hii mtu ni afya. Leo tulikuwa wapi kule, kunaitwaje kule Dirikau, tukakutana na mzee mmoja, tukasalimia naye, tumezungumza mengi, lakini kuna kitu nimekichukua mimi. Mwisho alituambia, baba, siku hizi hakuna kunya. Vipi? Anasema kunya si mpaka ule, kama hujala unakunya nini? Siku hizi hakuna. Anatuhadisia namna maisha yalivyo magumu. Kunya nkula tena ushibe. Sasa imefika hadi mtu anasema maneno hayo. Nchi ndogo lakini serikali kubwa kupita kiasi. Wote wanaingia kiganjani wa Zanzibar, wote. Kilwa ni wilaya ina majimbo mawili, Kilwa Kusini, Kilwa Kaskazini. Eneo la Kilwa kama wilaya ni square kilomita 13,000. Jimbo moja 6,000, jimbo la pili 7,000. Wilaya moja hiyo. Unguja na Pemba yote iunganishe, haijafika square kilomita 3,000, haijafika. Pemba hii haijafika square kilomita 1,000, haijafika. Pemba ni square kilomita 966. Unguja ni square kilomita 1,600 kidogo. Kwa hivyo Unguja na Pemba yote yaingia kwenye jimbo moja Kilwa mara mbili mara tatu. Jamaa, mnisikiliza vizuri? Eneo dogo, watu kidogo, lakini serikali kubwa kuliko watu. Aibu! Aibu! Nimekupeni mfano wa Kilwa. Jimbo moja la Kilwa square kilomita 6,000, Unguja na Pemba inaingia mara mbili mara tatu. Sisi tumekutwa na nini? Tumepatwa na nini? Tujiulize. Sababu zipo, tutakuja kuzieleza wakati ukifika. Wakati ukifika. Naambiwa saa imefika. Huu si mkutano wa hadhara, huu ni mkutano wa kufungua tawi jipya. Nawashukuruni sana sana sana, lakini haya maneno yangu ambayo nimekupeni yashikeni. Sikuyashika tu, yazingatieni, lakini yaingizeni katika utekelezaji. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana sana, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu atatukutanisha tena na tena katika mambo ya kheri.